Hili hawakosea kwa kusema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Hayo ni maneno tu baadhi ambayo Waswahili walisema kipindi hicho, wahenga walisema kipindi hicho. Maneno haya yana tafsiri kubwa sana kama ukiamua kuyafuatilia ama ukiamua kuyazingatia kutokana na hali ambazo zinakukuta wewe katika maisha yako. Misemo hii inaweza ikakukumbusha tu kitu gani unatakiwa ufanye, kitu gani unatakiwa usifanye. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu, ili uzidi kuwa moja wa watu ambao utapata bonus mbalimbali ambazo tumekuandalia wewe mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Kumbuka mwezi huu wa 12 kuna vitu vingi sana, kuna sikukuu nyingi sana, kuna bonus nyingi sana. Ukisubscribe channel yako pendwa ya Africa TV, bwana, utajipatia vitu mbalimbali zikiwemo zawadi za sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Bwana, leo nimekuletea habari ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa trending sana. Ukipita Instagram kule lazima utakutana nayo tu, ukipita YouTube, ukipita Facebook, Twitter, bila kuisahau Instagram, watu wengi sana wamekuwa wakishare hichi ambacho kinaendelea, kinachowahusu hawa familia moja, yani kimzungumzia Rayvanny pamoja na Rayvanny pamoja na Paula. Bwana, ikumbukwe tu Rayvanny aliamua kumwacha Rayvanny kutokana na Paula. Bwana, tunakumbuka tena kitu ambacho kilisababisha watu hawa wakaachana. Kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa mpaka leo, ni kutokana na kwamba Rayvanny amekuwa sio mwaminifu katika mahusiano yale ambayo Rayvanny nasikia alikuwa anateseka sana kutokana na Rayvanny. Bwana, sasa kumeonekana kuna mjadala ama kuna issue ambayo inaendelea kati ya watu hawa watatu, yani nikimzungumzia Rayvanny, msanii mkubwa kabisa, msanii wa kwanza kuperform katika jukwaa la tuzo kubwa kabisa duniani kule katika nchi ya Marekani, wengi tunajua hivyo, na ni msanii ambaye anamiliki record label yake ya Next Level Music. Kiukweli Rayvanny kwa hivi sasa ni msanii mkubwa, ukimtoa Diamond Platnumz atafuata Rayvanny. Bwana, watu wote hawa wanatokea katika mbuga ya Wasafi WCB, nikimaanisha hivyo. Bwana, kitu ambacho kiukweli leo nimekuandalia na kinaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, wote tunakumbuka kwamba Rayvanny aliamua kuachana na Fahyvanny na akawa anatoka kimahusiano na Paula Kajala, lakini tumeona maisha ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny imekuwa historia, ni kutokana na kwamba watu hawa wameshaachana na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni Rayvanny kurudiana upya na Rayvanny. Ndio kitu ambacho watu wengi sana wanakijua hicho ambacho kinaendelea. Tuliona Rayvanny kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha muda mrefu sana kuamua kumposti Rayvanny kwenye Insta story yake, na tukaona vitu vingi ambavyo vilitokea. Posti ile ilizua mijadala mingi sana kusema kwamba Paula ameachwa ama imekuwaje, lakini nikukumbushe tu mahusiano yale ya Paula pamoja na Rayvanny ni mahusiano ambayo hajamaliza hata mwaka, na pia tunaona pia Paula kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Uturuki kule ambapo ameenda kupata masomo yake ambayo yatamsaidia katika maisha yake. Bwana, tumeona ana takriban kama miezi miwili hivi, lakini watu wengi wanajiuliza ni kwa nini imekuwa hivyo ghafla ghafla, na watu wengi sana kichwani mwao wamemtoa kabisa Paula kwenye mahusiano haya na kumuingiza Rayvanny. Bwana, kitu ambacho Rayvanny leo amekifanya katika mitandao ya kijamii bwana ni kitu kikubwa sana. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya hivi vitu, ni watu wachache sana, sio kila mmoja anaweza kufanya hivi. Tumeona Rayvanny kwa mara ya kwanza amewazungumzia wote pamoja hawa wake zake wawili, yani kimzungumzia Fahyma pamoja na Paula Kajala, amewazungumzia na kusema yupo katika hatua za mwisho kabisa za kuwapatanisha watu hawa kuonekana wakiwa wanapendana tena, wakiwa wanaishi pamoja, wakiwa wanafurahia maisha. Bana, mabifubifu haya chuki wa hazisaidii kitu chochote, hakijengi chochote. Tumeona Rayvanny amekuwa na busara na kuamua kuwapatanisha watu hawa wawili. Bana, ni winning kubwa sana. Nimpongeze Rayvanny kwa kitu ambacho anakifanya. Bana, ni kitu kikubwa sana Rayvanny anakifanya, ni kitu ambacho kiukweli watu wengi hawawezi kufanya hivi vitu. Ukizingatia ni watu ambao alikuwa nao kimahusiano watu wote hawa wawili, na hii leo amesema anataka kumpatanisha Fahyma pamoja na Rayvanny. Kiharaka haraka naweza nikasema Rayvanny anatumia trick hapa ya kuamua kufanya ujanja ujanja ili kumrudia tena Fahyma kutokana na kwamba kujifanya yeye amevaa sura ya upole na ukarimu, lakini wenyewe wale wanawake wake wawili wanamjua jinsi Rayvanny jinsi alivyo. Bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa trending sana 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 ni yeye mwenyewe kwenda live na kusema kwamba watu hawa wako katika hatua za mwisho na inshallah Januari utawaona watu wote hawa wawili wakiwa pamoja. Huenda anaamua kufunga nao ndoa wote wawili, anaamua kumuoa Fahyma kama mke wa kwanza na Paula kuwa mke wa pili. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka dini ya Kikristo hairuhusu hivi vitu, na tunaona pia Fahyma yeye ni dini ya Kiislamu. Huenda you never know akawa anakubali kuwa na mke mwenza. Bana, ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana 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 wanajiuliza what happened, nini kinaendelea kuhusiana na hawa watu. Na tumeona kuna tetesi ambazo zinaashiria kwamba Fahyma na Rayvanny wamefunga ndoa kisirisiri kuepusha yale ambayo yanaendelea katika nchi ya Uturuki, kuepusha kumchanganya mwanafunzi asichanganye mapenzi na shule. Lazima tu kuna kitu kimoja kitamwacha, lazima tu kuna kitu kimoja kitamkimbia. Bwana, kiukweli Fahyma ametumia nguvu kubwa sana kuamua kurudiana upya na Rayvanny, na kiukweli ni kitu kizuri kwangu mimi, nampongeza. Msamaha ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kila mmoja, kila binadamu anahitaji kusamehewa. Wasameheane, warudi tena pamoja, waishi pamoja. Ni kitu ambacho kiukweli kitapendeza sana watu wengi na kitasaidia sana watu wengi kujifunza kutokana na hili somo ambalo wanatoa. Bwana, tumeona pia kuna picha ambazo zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba Rayvanny kwa hivi sasa ameamua kabisa rasmi kurudiana na Fahyma na kumwacha Paula Kajala. Sijajua tatizo ni nini kwa Rayvanny, lakini kiukweli kwa Rayvanny ni kitu ambacho ni cha kawaida kutokana na kwamba yeye ni msanii na anakutana na wanawake wengi sana, anakutana na wanawake wazuri zaidi ya kina Paula pamoja na Rayvanny, na ni mwanamuziki ambaye inasemekana ana hela nyingi sana na mkwanja mrefu sana. Bwana, sisi tunatakia kila laheri, wakapate kupatanishwa vizuri, wakapate kumrudia Mungu na kuacha haya mambo ya bifu bifu, sio mazuri kiukweli. Rayvanny tumeona aliamua kufanya hivyo ili kutokana na kwamba tumeona ili amwache Fahyma, amwache Paula azidi kusoma, azidi kuconcentrate zaidi kwenye masomo, kuachana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yatamvuruga zaidi na zaidi. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Thanks for your time, asante kwa kunisikiliza.